Babu fasakh alhajj ila al-umra, babu fasakh alhajj ila al-umra, kwa maana kwamba kuivunja haji, nia ya hija na kufanya umra. Mtu anabadilisha nia, pengine labda alinuia au alipohirimia nia yake ni kwamba atafanya labda ifrad, labbaika hajja, lakini anaweza akabadilisha nia hii akavunja ile nia ya haji pale akasema umra. Inawezekana, ili afanye tamattu, ili afanye tamattu katika siku za haji zile. Umekwenda Makka mathalan, umekwenda sasa, hii ni Dhulqaada, ni katika ashhurul hajj, umeingia Makka, nia yako utakufanya ifradi, ufanye haji tu, kwa labbaika hajja. Au umeingia kwa qiran, ibada ya hija, matendo ya hija na umra unayafanya pamoja, qiran. Sasa inawezekana, inaruhusiwa kuivunja nia ile ya haji, ukasema labbaika umra, ukafanya matendo ya umra, kwa sababu nia yako imebadilika, imekuwa ni nia ya umra. Lakini lengo ni kwamba ukishamaliza kufanya umra, ikifika wakati sasa watu wanahirimia hija, na wewe uhirimie hija, upate umra na hija. Ndio maana ya mlango huu, tahwilu niyya min alhaji ila alumra liyasira bidhalika mutamatti'a, kuibadilisha nia kutoka kwenye haji kuipeleka kwenye umra, ili apate kuwa kwa sababu hiyo ni mwenye kufanya tamattu. Fayajma'u baina umratin mustaqilla biaf'aliha, ili aweze kukusanya baina ya umra yenye kutengeka kwa vitendo vyake, wa haji mustaqillin biaf'aliha, na hija yenye kutengeka kwa vitendo vyake, fi amin wahidin wa safarin wahid, katika mwaka mmoja na safari moja. Sasa anasema hapa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma amesema, ahalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu bil hajj, alihirimia Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake hija, walihirimia hija au alihirimia hija Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba zake. Walaysa ma'a ahadin minhum hadiyun, na hakuwa pamoja na yoyote, hakuwa na yoyote miongoni mwao na mnyama, ghaira annabii sallallahu alaihi wasallama wa Talha, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Talha. Hii ni kwa mujibu wa ilmu ya Jabir, lakini vile alivyojua yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha peke yao ndio waliokuwa na mnyama. Anakusudia Talha bin Ubaidillah bin Uthman, Talha bin Ubaidillah bin Uthman ndio anamkusudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanyama na Talha, wengine wote hawakuwa na mnyama, hawakuwa na wanyama. Hivi ni kwa mujibu alivyojua yeye, lakini riwaya nyingine zinaonyesha ya kwamba hata Abu Bakri radhiallahu anhu alikuwa na mnyama, bali na Umar na Zubair wa Dhul Yasar, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim. Wote hawa radhiallahu anhum walikuwa na wanyama wakati wa kuhirimia kwao. Lakini hapa tutasoma riwaya ya Jabir. Kwa hiyo lile lililomdhihirikia yeye, anasema hapakuwa pamoja na yoyote miongoni mwa wao na mnyama isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha bin Ubaidillah tu. Waqadima Ali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Madina anakuja Makka kwa ajili ya haji, kuna jeshi lilikuwa liko Yaman, kuna jeshi lilikuwa liko Yaman likiongozwa na Khalid bin Walid. Alafu baadaye akamtuma Ali bin Abi Talib aende kule kwa ajili ya kuzigawa ngawira. Lakini Buraida yule ndiye alitumwa na Khalid bin Walid kule taarifa juu ya malalamiko ya jeshi kuhusiana na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Ali alitokea Yaman.
Alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam huku sehemu, alikutana naye Mina. Kwa hiyo katika msafara kutoka Madina yeye hakuwepo, na huku nao katika waliokuwepo waliokuwa na wanyama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Talha bin Ubaidillah bin Uthman al-Qurashi na Abu Bakr as-Siddiq, kadhalika Az-Zubair bin al-Awwam na Dhul Yasar radiyallahu anhum. Hawa walikuwa wanyama wao. Waqadima Ali min al-Yaman, na akafika Ali kutokea al-Yaman. Waqadima Ali min al-Yaman, na akafika Ali kutoka al-Yaman. Faqala ahlaltu bima ahalla bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, nimehirimia hija kwa vile alivyohirimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ile ihramu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yeye amehirimia qiran na mimi qiran, kama yeye amehirimia tamattu basi na mimi tamattu, na kama amenuia amehirimia ifrad na mimi nimenuia ifrad. Kwa hiyo asema ahramtu au ahlaltu bima ahalla bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimehirimia hija kwa vile alivyohirimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu, akawaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake, ayaj'aluha umratan, waifanye hiyo nia yao kuwa ni umra. Ayaj'aluha umratan, waifanye kuwa ni umra, kwamba badilisheni nia badala ya kunuia hija, ima kwa qirani au kwa ifradi, tieni nia ya umra, ile ya haji ifuteni. Fayatufu, ili watufu, wafanye tawafu katika Kaaba, wafanye sa'i. Thumma yuqassiru, kisha wapunguze nywele zao. Thumma yuqassiru, kisha wapunguze. Wayahillu, wayuhillu, na wafungukane na umra, wawe katika hili. Illa man kana ma'ahu alhadi, isipokuwa yule ambaye alikuwa yupo pamoja naye mnyama, kama tulivyosoma katika darasa lililopita. Kwa hiyo waliambiwa wale ambao wana wanyama wakati walipohirimia kule, basi nyinyi endeleeni na ibada yenu kwa nia yenu ya qiran, na wale ambao hawakuwa na wanyama, basi nyinyi fanyeni tamattu, tieni nia ya umra. Wale ambao hawakuwa na wanyama wakati wa ihram, nia yao iwe ni tamattu. Faqalu, wakasema, nantaliqu ila Mina, tulikuwa tunakwenda kuelekea Mina. Wa dhakaru ahadina, na utupu wa mmoja wetu. Nantaliqu inadhhab, tulikuwa tunakwenda, je, tunakwenda Mina? Nasema kwamba jumla hii ni jumla istifhamia, hudhifat minha hamzatul istifham. Nantaliqu ila Mina, je tutakwenda Mina? Wa dhakaru ahadina, na utupu wa mmoja wetu. Yaqturu, una dona dona mani. Yaqturu, una dona dona mani. Tutafanya hivyo? Nakusudia kwamba ina maana sasa sisi tufanye tamattu. Tukifanya tamattu itakuwa ni halali kwetu sisi kuwaingilia wake zetu, alafu tuende kwenye ibada ya hija ya watu kama ni jana tu tumeingilia hali zetu, itawezekana vipi? Yani kama wakaliona thakili hili, vipi sisi kwenye ibada kama hii alafu tutaambiwa turuhusiwa kufanya tahallul, alafu baada ya hapo turuhusiwa kukutana na ahli zetu, alafu kesho asubuhi tuende zetu Mina. Wa dhakaru ahadina yaqtur, na hali ya kuwa utupu wa mmoja wetu unadona dona manii, yani kama kusema kwamba karibu ahdin biljimai wa nahnu qaribu ahdin biljimai. Kwa hiyo wakawa kama vile wanafanya wanaonyesha mshangao katika hili. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, likamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Maelezo hayo walikuwa wakiyazungumza watu kama kwa mshangao hivi. Maneno hayo yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law istaqbaltu min amri, lau ningejua jambo la mbele, law istaqbaltu min amri, lau ningelijua jambo la mbele, mastadbartu, kama vile nilivyojua jambo la nyuma, ma ahdaitu, nisingefanya qirani, ma ahdaitu, nisingefanya qirani, kwa maana kwamba nisingekokota mnyama. Lau ningekuwa najua ghaibu, ndo maana yake. Lau istaqbaltu min amri, lau ningelijua lile la mbele katika jambo langu, ma, kwa kile kiasi ambacho istadbartu, nimelijua lile la nyuma katika jambo langu, ma ahdaitu, nisingekokota mnyama. Lau harfu sharti, kwa maana kwamba lau ningekuwa najua ghaibu, hata mimi ningefanya tamattu, nisingefanya qiran, lakini sijui ghaibu. Kwa hiyo pia katika hili kuonyesha kuna fadhila katika tamattu, kwa sababu aliitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake haya, alitamani lau angefanya tamattu. Kwa hiyo akawaambia maneno ambayo nafsi zao zikawa zinatulizana katika hilo. Tumeeleweka? Lau istakbaltu min amri mastadbart ma ahdaitu. Umeelewa? Walaula anna ma'iya alhadiya la ahlaltu, na lau si kwamba yu pamoja na mimi mnyama, basi ningefungukana na ihram. Lakini tayari mimi mnyama ninaye, siwezi kufungukana na ihramu hii. Tayari mimi nishachukua mnyama, nimehirimia. Wakati wa kuhirimia tayari nina mnyama, kwa hiyo nikahirimia qirani, kwa hiyo siwezi tena kufungukana na hii ihram. Kwa hiyo ndio anawaambia lau kama mimi nisingekuwa nina mnyama, basi na mimi ningefanya tahallul, ningefanya kuwa hii ni umra, alafu nikatoka katika ibada ya umra, nikawa nasubiri haji. Wahadat Aisha tu, na akapatwa na haidhi Aisha radhiallahu anha, fanasakat almanasika kullaha, akafanya manasiki zote, ghaira annaha, isipokuwa kwamba yeye lam tatuf bilbait, hakufanya tawafu katika Alkaaba kwa sababu ni haidha, kwa alipatwa na siku zake ikawa hawezi kufanya tawafu, lakini ibada nyingine zote, yani yale yote yanayotakiwa kwa mwenye kufanya haji aliweza kuyafanya, kwa sababu hayashurutishi tahara. Kukaa Mina kushurutishi tahara, kwenda Arafa kushurutishi tahara, kulala Muzdalifa kushurutishi tahara, hivyo hivyo kuchinja au jamarat, kupiga mawe katika jamarat hakushurutishi tahara, kuchinja, kupunguza kwa wanawake na kadhalika, kunyoa kwa wanaume hakushurutishi tahara, kadhalika sa'i baina Safa wal Marwa. Na hasa ukizingatia kwamba Safa na Marwa ni miaka ya karibuni tu ndio imeingizwa ndani ya msikiti, zamani iko nje ya msikiti. Kwa tausia ya Malik Fahdi ndio ikaingiza mpaka Safa na Marwa, ikawa iko ndani ya msikiti, zamani iko nje. Kwa hiyo pia ilikuwa haishurutishi tahara. Imebaki kitu kimoja tunayo ni at-tawafu bil bait. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lilimzuia akashindwa kufanya tawafu. Sasa anasema falamma tahurat, wakati alipotaharika, watafat bilbait, na akafanya tawafu katika albayt, katika alkaaba. Qalat, akasema Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tantaliquna bihajji wa umrah, hivi mnaondoka nyinyi pamoja na hija na umra? Nyinyi mmefanya haji, mmefanya umra.
Wa antaliqu bihajjin, na mimi naondoka na hija tu. Wa antaliqu bihajjin, na mimi naondoka na hija, pamoja na hija tu, sikufanya umra. Faamara Abdurrahman ibn Abi Bakr, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Abdurrahman ibn Abi Bakr, huyu ni kaka yake Aisha radhiallahu anha, baba mmoja mama mmoja, ni shaqiq wa Aisha radhiallahu anha, na huyu ndiye mkubwa katika watoto wa Abu Bakr, akbaru auladi Abi Bakr. Alisilimu wakati wa sulhu ile ya Hudaybiyah, alisilimu katika wakati wa sulhu ya Hudaybiyah. Naeleza kwamba kana sadiqa alqauli, alikuwa ni mkweli katika kauli. Lam tujarrab alayhi kadhbatun faqat, haijawahi kujaribiwa kutoka kwake uongo hata siku moja. Na alikuwa ni mtu shujaa tena hodari, mwenye shabaha, ni mtu wa kupiga, akilenga analenga kwa shabaha, mshale wake akipiga hakosi, kama alivyokuwa Saad. Maana katika watu walikuwa na shabaha ni Saad. Akipewa mshale mmoja utaondoka na mtu mmoja, ukimpa 20 utaondoka watu 20, hivyo hivyo. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa akienda katika vita, anawashikizia watu, mpeni mishale Saad, na yeye ndio awwalu man rama fi sabilillah, ndio mtu wa kwanza aliyepiga mshale katika sabilillah. Na Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa akimtia nguvu, irmi ya Saad wa ruhul qudus ma'ak, piga mshale, akipiga unaondoka na mtu, hakosi, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kulikuwa watu na watu aina hiyo kwa shabaha. Naweza kuuliza nipige wapi? Nimpige kwenye shingo, kwenye jicho? Na atapiga hapo hapo. Radiyallahu anhum wa arda. Kwa hiyo na huyu Abu Abdurrahman bin Abi Bakr alikuwa ni mtu shujaa, tena alikuwa ni mtu mwenye shabaha. Alihudhuria katika vita vya Al-Yamama na akawaua watu 7 katika wao. Vita vya Al-Yamama alikuwa wanapigana Waislamu na wale walioritadi, jamaa zake Musailimatul Kadhab, akaua watu 7 katika wao. Alifariki mwaka 58, ilikuwa anasafiri kutoka Madina na kwenda Makka, akafia njiani. Kutoka Madina na kwenda zake Makka, kabla ya maili 10 hivi akafariki, akapelekwa Makka. Kiasi cha maili 10 kabla hajaingia Makka akafariki, akaingizwa katika mji wa Makka, akasaliwa huko, akazikwa huko. Radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sasa huyu ni shaqiq, ni kaka yake Bibi Aisha radhiyallahu anha au radhiyallahu anhum, familia yote familia ya masahaba, baba yao sahaba, babu yao sahaba, mama yao, dada, nani, masahaba radhiyallahu anhum. Sasa Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia Abdurrahman bin Abi Bakr, faamara Abdurrahman ibn Abi Bakr an yakhruja ma'aha ila at-Tan'im, akamwamrisha Abdurrahman ibn Abi Bakr kutoka pamoja naye kwenda naye at-Tan'im. Tan'im ni mahali maarufu panafahamika pale Makka, ni kiasi cha kilomita 4 kutoka katika Masjid al-Haram, au maili 4 kutoka Masjid al-Haram. Pana msikiti pale maarufu unaitwa Masjid Aisha. Wale kwenda Makka wanapajua mahali hapo, ni njiani, huwezi kutoka Madina, huwezi kuingia Makka ile upite hapo, kwa barabara maarufu Masjid Aisha. Kwa hiyo akaenda mpaka hapo kwa ajili ya kuna, kwa sababu pale ni hili, ni nje ya haram. Kwa hiyo akatoka nje ya haram, si miqat, lakini ili ufanye umra lazima utoke nje ya haram kwa mtu ambaye amekuja kutoka nje. Fa'tamarat baada al-hajj, akafanya umra baada ya hija. Sasa kuna watu wana tabia, akishakwenda Makka akifanya umra moja, akimaliza apanda gari tena atoka anakwenda zake Masjid Aisha, afanya ihramu, aingia anafanya umra nyingine, hivyo hivyo anazikariri zile umra, anaweza kufanya umra 10, 15 kwa wakati mmoja. Tukishafanya yake atakamfanyie baba, alafu amfanyie mama, alafu amfanyie babu, amfanyie bibi, atakamaliza huko mzima, amfanyie shekhi wake, Nani mwingine kamuhusia bwana na mimi tufanyie umra, basi awafanyie watu tofauti tofauti. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala katika fatawa zake alizungumza jambo hili kwamba kwanza halikuja katika sunna. Lao ingekuwa ni katika sunna basi masahaba wangelipupia kulifanya jambo kama hili, bali jambo hili limewekwa kwa mtu mwenye udhuru kama wa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini pili, pia kwa wakati wa sasa kuzikariri hizi umra, kila mmoja kama lau ataamua afanye hivyo, basi kutakuwa na msongamano mkubwa sana. Kwa wale ambao wamefika Makka wanafahamu kiminyano na msongamano katika kuzitekeleza hizi ibada. Sasa kurudia rudia unasababisha zahma kwa watu na kutokuwapa nafasi ambao hawajafanya, wapo umakinifu katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kweli uko bora na rahma kwa watu na kufuata sunna ni kutokukariri kariri umra, ila kwa yule ambaye ana udhuru, amepatwa na udhuru kama udhuru wa Aisha, kwa maana kwamba kama ni mwanamke amekwenda hija, hakuweza kufanya ibada ya umra kabla, akaingia moja kwa moja katika alhaji kwa sababu walipata na ada yake, basi ni ruhusa atakapotoharika na yeye atoke katika hil, kama atakwenda Tan'im au atakwenda huko sehemu za Arafa au sehemu nyingine ambayo ni nje ya haram, kisha arudi aje afanye umra, itakuwa ni jaiz kwake yeye kwa hili, kwa hadithi hii. Tumeeleweka? Kwa hiyo mahali shahidi katika hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu wavunje ile nia yao ya haji, waweke nia ya umra. Na yeye akasema lau kama mimi ningekuwa najua yale ya mbele kama vile ninavyoyajua yaliyokuwa nyuma, basi na mimi ningefanya tamattu, lakini nimechukua mnyama, mimi siwezi kufanya hivyo. An Jabir, sawa, an Jabir radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu amesema, qadimna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naqul, tulifika pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulifika Makka, tulifika Makka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sisi tunasema labbaika bilhaji, tumekuitikia katika taa yako, katika kutekeleza haji. Faamarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akatuamrisha sisi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, faj'alnaha umratan, tukaijalia tukaifanya kuwa ni umra. Maf'ulun bihi mahdhuf hapo, kwa nasema faamarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani almaamuru bihi mahu? Kitu gani kilichoamrishwa? An naj'alaha umratan faj'alnaha umra, tujalie kuwa ni umra, basi tukaifanya kuwa ni umra. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake radhiyallahu anhum, sabihata rabi'atin, asubuhi ya usiku wa nne min Dhulhijja, yani ile tarehe 4 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria ndio walifika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa siku ya Jumapili, watu walidhibiti kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wadaa ambayo ni mwaka wa 10 Hijiria alifika Makka asubuhi ya siku ya Jumapili, ilikuwa ni tarehe 4 Dhulhijja. Sabihata rabi'ati, asubuhi ya siku ya 4, muhillina bilhaji, hali ya kuwa ni wenye kuhirimia haji, hali ya kuwa ni wenye kuleta talbia haji. Kwa maana baadhi yao, kwa sababu baadhi yao walifanya qiran na baadhi yao walifanya tamattu. Faamarahum an yaj'aluha umratan, akawaamrisha wao waifanye kuwa ni umra.
Faqalu ya Rasulallahi ayul hilli, wakasema ewe mtume wa Allah, ni kufungukana gani huko? Ayul hilli, ni kufungukana gani huko? Au pia nasema ayul hill wa rafi ya ay, sio anna khabaru limubtada mahdhuf taqdir ayul hilli hilluna, ni kufungukana gani huku, kufungukana kwetu, yani huku tumehirimia alafu tuache tutoke katika ile ihramu tuje katika hili. Hii ni aina gani hii? Qala alhillu kullu, akasema ni hili yote, kufungukana kote, sio kama ile hili ya kwamba tahallul awwal mnaruhusiwa hivi na hivi na hivi na hivi mmekatazwa. La, mambo yote hillu lakum, ni halali kwenu nyinyi. Yale yote yaliyokuwa yamekatazwa kwa mwenye kuhirimia yatakuwa ni halali nyinyi kuyafanya. Fahamu? Hillukum alhillu kullu, kufungukana kwenu ni kufungukana kote. Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale wote ambao walikuwa hawana wanyama na wamehirimia hija, kwa maana wamefanya qirani au ifradi, akawaambia hiyo nia yenu hiyo ifanyeni ni umra, alafu mshafanya umra mko hili, mshafungukana nyinyi na ibada, mshatoka kwenye ihramu. Sasa watu wakauliza, huku kutoka kwenye ihramu ni kwa mipaka gani? Kiwango chake ni kipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba ni kwa yote, kwa sababu kama ile tahalluli ya kwanza kule waambia utaruhusiwa kunyoa, kuvua ihramu, ukavaa nguo zako za kawaida, ukatia manukato na mengine yote yaliyokatazwa, ila huruhusiwi kukutana na ahli yako, ile ile tahalluli ya kwanza. Lakini sasa sio hii hapa mmeruhusiwa kila kitu, alhillu kulluhu. Haya, kwa sababu tahalluli ziko mbili, kuna kamil ambayo yubihu jamia mahdhurati alihram, inahalalisha yote yaliyoharamishwa katika ihram, wa naqisun yubihu almahdhurat siwa an-nisa. Na tahalluli ambayo ni naqis ni ile tahalluli ya kwanza, inahalalisha kila kitu katika yaliyoharamishwa yaliyokatazwa kwa mwenye kuhirimia isipokuwa wanawake. An Urwa ibn Zubair rahimahullahu ta'ala قال سئل أسامة بن زيد رضي الله عنهما وأنا جالس كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حين دفع؟ قال كان يسير العنق، فإذا وجد فجوة نص، فإذا وجد فجوة نص. عن عروة بن الزبير رحمه الله تعالى، سبب عروة بن الزبير بن العوام القرشي الأسدي si sahaba, baba yake ni sahaba na mama yake pia ni sahabia, sababu mama yake ni Asma bintu Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha. Asma dada yake Aisha, wote ni watoto wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa Urwa ndiye mama yake Asma. Alizaliwa Urwa mwaka wa 23 Hijiria, na yeye ni katika wale fuqaha wa Madina as-sab'a. Wanasema kama anavyosema Zuhri, kana bahran la yunzaf, ilikuwa ni bahari isiyokauka, wala tukaddiruhu ad-dila'u, ni bahari ambayo haitibuliwi na ndoo za maji. Utachota si kama kisimani, utatibua maji mara maji yamekuwa na vumbi. Sasa yeye ni bahrun la tukaddiruhu ad-dila'u, maji yake ni mengi, hayatibuliwi maji yake na ndoo za wachotaji. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu. Alipatwa na maradhi ya saratani Katika mguu wake. Matabibu wakamwambia tusipoukata sehemu hii basi mguu wote utaondoka hiyo, na pengine mwili wako wote utaisha. Akakatwa mguu wake, akaambiwa tukunyweshe dawa ili usisikie maumivu wakati kukatwa mguu. Akawaambia, mimi siwezi kunywa dawa ya kuniondosha akili yangu, nikateni mguu wakati na swali. Wakati huo itakuwa sisikii chochote, mimi nitakuwa nashughulishwa na swala tu. Basi wakafanya hivyo, hakuguna hata mara moja, akakatwa mpaka mguu kaisha. Basi swali, vipi, mshamaliza wazee? Allahu musta'an. Ambapo tukupige dawa bwana, tukukate mguu. Anasema hapana, usiniondoe akili yangu, mimi mtaka kunikata vizuri, subirini nikiwa katika swala, muukate vizuri kabisa, hamna shida. Kwa hiyo hakuguna, mguu ukakatwa, kumaliza swala, basi akamhimidi Allah tabaraka wa taala. Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam al-Asadi al-Qurashi rahimahullahu ta'ala, amefariki Madina mwaka wa 94 Hijiria. Sasa anasema suila Usama ibn Zaid, aliulizwa Usama ibn Zaid hibbu ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usama alipoulizwa anasema Urwa, wa ana jalisun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kukaa nipo hapo. Kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru hina dafa, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea wakati alipotoka Arafa kwenda Muzdalifa, wakati alipoondoka Arafa kwenda Muzdalifa, hina dafa, jua lishazama, watu walikuwa wamesimama Arafa, sasa wanatakiwa watoke Arafa waje zao Muzdalifa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea mwendo gani? Kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru hina dafa, vipi alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anatembea wakati alipotoka Arafa kuja Muzdalifa? Qal kana yasiru al-anaqa, akasema alikuwa anatembea kwa haraka. Kana yasiru al-anaqa itakuwa ni maf'ul mutlaq, sio yasiru sayra al-anaq, yani mwendo wakati na kati ule. Fa idha wajada fajwa, akipata upenyo, nassa, anakwenda kwa mwendo wa kasi. Siko juu ya mnyama, anatembea mwendo wa kawaida wa kukimbia kimbia, ndio anaq, kama ilivyokuja kule mshairi katika Raja aliposema ya naqu siri anaqan fasiha ila Sulaimana fanastariha. Ametaja Ibn Hisham kama shahidi katika mlango wa nawasib za mudhari. Ya naqu siri anaqan fasiha, anaqan kwa maana sayran mubassata, fasiha الرجلين, ila Sulaiman, Sulaiman ibn Abd al-Malik ibn Marwan, ila Sulaiman fanastariha. Mahali shahid ya naqu siri anaqan fasiha, anaqa. Kwa hiyo anasema kana yasiru as-sayra al-anaqa, yani kana yasiru al-anaqa, alikuwa akitembea kwa haraka, ni haraka kati na kati ile. Fa idha wajada fajwatan, akipata upenyo, nassa, anakwenda kwa haraka, anakwenda kasi. Al-anaqu bisatu as-sayri, hapo amesema wan-nasu fawqa dhalik. Anaq ni kule kukunjuka katika kwenda, na nas ni zaidi ya hapo. Ukiitazama hadithi hii haina munasaba wowote na mlango tuliosoma alioweka almuallif, au kuna munasaba? Kwa sababu mlango tunaosoma ni masala ya fasakhu alhajj ila alumra. Sasa huenda ikawa muallif amekusudia kuweka tarjama hapa, lakini akasahau, yani labda ilikuwa babu fi kaifiyati sairi nabii sallallahu alaihi wasallam au daf'i nabii sallallahu alaihi wasallam, akasahau au hakusahau, waliandika walionukuu hawakuweza kuweka. Lakini ukiangalia hadithi hii na mlango uliopo hainasibiani nayo. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqafa fi hajjati al-wada'i, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisimama katika hajjatul wadaa, faja'alu yas'alunahu, wakawa wanamuuliza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, kutaja jina lake ni mubham, lam ash'uru, mimi sikujua, fahalaqtu qabla an adhbah, nikanyoa nywele kabla ya kuchinja. Anamlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah, mimi sikujua, nilipokuja kwenye jamarati nimepiga mawe nikanyoa nywele zangu, lakini nilikuwa sijachinja ya Rasulullah. Faqala dhbah, akamwambia nenda kachinje, wala haraj, wala hapana vibaya. If'al idhbah wala haraj, chinja wala hapana vibaya. Wajaa akhar faqal, akaja mwingine akasema lam ash'ur, sikujua, fanahartu qabla an armi, fanahartu qabla an armiya, nikachinja mimi kabla ya kupiga mawe. Qala armi wala haraj, akamwambia kapige mawe, atilia na wala hapana vibaya. Fama suila yawma idhin an shay'in, hakuulizwa siku hiyo kuhusu kitu chochote, yani siku ya Eid ile, kuddima, kilichotangulizwa, wala ukhira, wala kilichocheleweshwa katika siku hiyo, yani illa qal if'al wala haraj, isipokuwa alisema fanya na wala hapana vibaya. Kwa maana utakapokuwa wamefika mahujaji Mina asubuhi ya siku ya Eid, yani Eid an-Nahri, wakapiga mawe katika Jamra al-Aqaba, kisha watachinja, wanachinja wanyama wao, kisha wananyoa nywele zao, kisha watateremka kwenda Makka kwa ajili ya tawafu na sa'i. Na hii ndio taratibu, mpangilio uko hivi. Watu watoka Muzdalifa asubuhi ile ya siku ya Eid, watakuja mpaka wakifika Mina, watakwenda kupiga Jamra al-Aqaba ile ya tatu, watavuka ya kwanza, ya pili, watakwenda ya tatu iliyo karibu na Makka, wataipiga ile, kisha watachinja wanyama wao, kisha watanyoa nywele zao, kisha ndio watakwenda Makka kwa ajili ya kufanya tawafu, inaitwa tawafu ifadha, kisha watafanya sa'i. Sasa mpangilio uko hivi. Sasa mtu kama atakwenda kinyume na hivi, mfano amekwenda akapiga jamra, kisha badala ya kuchinja akaenda akanyoa, yafaa, hakuna shida yoyote, ifal wala haraj. Au umepiga jamra ukaenda kufanya tawafu kisha ukanyoa, ifal wala haraj, yani hakuna lililofanyika siku hiyo, quddima au ukhira wala ukhira illa qala ifal wala haraj, fanya wala hapana vibaya. Kwa hiyo mukhalafa hadha tartib la haraja fiha, kukhalifu utaratibu huu hapana vibaya, lakini ilikuwa vizuri katika siku ya Eid ani arramyu thumma an-nahru thumma al-halq thumma al-ifada. An Abdurrahman bin Yazid an-Nakhai, ipokewa kutoka kwa Abdurrahman bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullahu ta'ala, annahu hajja ma'a ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kwamba yeye alifanya hija pamoja na Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil al-Hudhali radiyallahu anhu, kwa mtu wa sita kusilimu, kihesabu wa kwanza, wa pili, wa sita kusilimu na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda. Sasa alifanya hija pamoja na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, faraahu yarmi al-jamrata al-kubra, akamuona anapiga jamratul kubra, anaatilia, anapiga katika jamratul kubra bisab'i hasayatin, kwa vijiwe saba. Faja'ala albayta an yasarihi, akaiweka ikaijalia alkaaba kushotoni kwake, yani pale aliposimama alkaaba iko kushotoni, jamra iko kuliani kwake. Wa Mina an yamini, na Mina kuliani kwake. Thumma qal, kisha akasema hadha maqamu alladhi, Hii hapa ndipo mahali ambapo unzilat alayhi sallallahu alayhi wasallama suratul Baqara, iliteremshwa juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama suratul Baqara. Hapa niliposimama mimi ndipo ilipokuja suratul Baqara. Maneno haya anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akimwambia Abdurrahman ibn Yazid ibn Qais An-Nakhai ambaye ni mwanafunzi wake, hapa ndipo ilipoteremka suratul Baqara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa suratul Baqara ni ya Makka au ya Madina? Ya Makka na Madania, ya Madina, kwa sababu imeteremka baada ya hijra. Hatuangalii mahali, tuangalia wakati. Ikiwa ni kabla ya hijra Makkia, baada ya hijra Madania. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Allah, kwa sababu Allahumma asili yake ni ya Allah, fa hudhifat ya nida wa uwidha anha almim, imeondoshwa ya nida ikawekewa badala yake almim. Kwa hiyo Allahumma, ya Allah, ewe Allah, irhamil muhalliqin, warehemu wenye kunyoa upara. Qalu walmuqassirina ya Rasul Allah, wakasema na wenye kupunguza nywele, Walmuqassirin kwa itakuwa ni maatufa ala almuhalliqin, ni al-atfu at-talqini, al-atfu at-talqini. Haya, walmuqassirina ya Rasul Allah, na wenye kupunguza nywele ewe mtume wa Allah. Qala Allahumma arhamul muhalliqin, kasema ewe Allah warehemu wenye kunyoa upara. Qalu walmuqassirina ya Rasul Allah, qal walmuqassirin, kasema walmuqassirin, na wenye kupunguza. Hapa anaelezea masala ya fadla za kunyoa nywele upara wakati wa haji, lakini hili ni kwa wanaume tu. Wanapokuwa katika hija wanatakiwa wanyoe nywele zao. Kwa hiyo ilikuwa fadhila ni kunyoa zote ukabaki na upara, na kupunguza pia yaruhusiwa, lakini mara ya tatu huko mbeleni huko wal muqassirin, abembelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi na useme na muqassirina ya Rasulullah, mwisho akasema wal muqassirin. Ama kwa wanawake wao hawatapunguza pia, wao watakata katika mikia ile nywele zao kadri ya amula, watakata kidogo tu. Wanawake hawataruhusiwa kunyoa nywele zao, haifai kwa wao, ni haramu kwake yeye kunyoa nywele. Wallahu ta'ala a'lam.